Bana, jana nilikuletea video kuhusiana na mrembo huyu ambaye amefariki dunia huko nchini Uturuki alipoenda kwa ajili ya kufanyiwa surgery, lakini kwa bahati mbaya surgery hiyo ikaenda vibaya na akapoteza maisha, lakini akatrend zaidi kutokana na familia yake kudai kwamba bana wao hawana pesa ya nauli ya kuweza kugharamia na kusafirisha mwili huo wa marehemu ili waje kuzika Tanzania. So rafiki zake wakachukua hatua ya kuanza kuchangisha michango ili kuweza kugharamia usafiri na kurudisha mwili wa mrembo huyu nchini Tanzania, kitu ambacho sidhani kama wamefanikiwa mpaka sasa. So this time mimi nimekusogezea video zaidi pamoja na picha za mrembo huyu ili uweze kumtazama kwa ukaribu zaidi, kwa sababu siku ya jana hatukuweza kuona na kumfahamu zaidi mrembo huyu, hatukuweza kuona muonekano wake jinsi alivyo na nini, ili tujue je, ni kwa nini aliamua kwenda kufanya surgery huko Uturuki. Sasa hivi ndivyo ambavyo anaonekana. Of course ni mashallah, ni sister du fulani hivi mrembo sana. So hii ni account yake ya TikTok na hizi ni videos ambazo amekuwa akiziposti, japokuwa hana followers wengi, ana followers kama 6,000 hivi mpaka hivi sasa, lakini alikuwa akijitahidi sana kutengeneza video na kuziupload huko. So unaweza ukapitia katika TikTok yake ambaye nitakutajia hapo baadaye ili ukatazame zaidi, au sio? Bana, lakini alikuwa ni mashallah kiukweli, ni mrembo na ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao kama ambavyo unaona. Lakini pia anaonekana alikuwa ni mtu wa starehe sana, na sasa hapo ndo tutagundua je, ni kwa nini alikuwa anataka kwenda kufanya surgery kuweka vizuri maumbile yake. Ila mimi sijaona kwamba eti hakuwa na shape nzuri, kwa sababu ukicheki kwa mfano video hii ambayo inamuonesha vizuri kabisa, ukaona alikuwa amejaliwa kwa kiasi fulani, lakini yalihitaji kuwa na zaidi, na hicho sasa ndicho ambacho kikaenda kumkuta. So kwamba tunamsema vibaya marehemu bana, au sio? Marehemu asemwi vibaya bana, rest in peace. Ila wengi wanalichukulia hili ni kama funzo, kwa sababu mrembo alikuwa na sura nzuri sana kama ambavyo unamuona katika videos hizi, na ni sura yenye mvuto kinoma noma, lakini yeye akaamua kwenda kujiongezea urembo, lakini ikawa ni bahati mbaya kwake. Of course kuna wengi ambao wameenda huko na wamefanikiwa, lakini yeye kwake ndo imekuwa bahati mbaya, ndo maana anazungumzwa sana. Lakini masta wengi sana wamefanya surgery na imefanikiwa, kina Wema Sepetu hao, kina Hamisa Mobetto, skendo hizo zipo kitambo sana, kina Posh Queen wako na skendo hizo, masta wengi sana wa Bongo ambao wanatajwa kuwa wamefanya surgery na zimefanikiwa, lakini kwake huyu yeye imekuwa ni bahati mbaya. So rest in peace bana, Bwana alitoa na Bwana ametoa. So tumepata funzo kubwa sana kutoka kwa mrembo huyu, na of course hii ndio TikTok account yake ambapo huko anafahamika kwa jina la Shufashu. So unaweza ukapita pale mjini TikTok na ukacheki video zake zaidi, kisha ukatazama namna ambavyo alikuwa mrembo, lakini still alihitaji kuwa mrembo zaidi ya alivyoumbwa, na bahati mbaya ikawa upande wake. So this is it guys, subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uzidi kupata story za bongo zaidi.